Wakazi 6,000 katika kata ya Ngorongo wilaya ya Rufiji mkoani Pwani watakuwa na uhakika wa kupata huduma za afya kufuatia ujenzi wa jengo la zahanati katika kijiji cha Kilimani ambalo linatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Desemba mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Hatua hiyo inakuja kufuatia wakazi wa kata hiyo ambayo inaunganisha vijiji vinne kushindwa kupata huduma bora ya afya, wakilazimika kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 10 kufuata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Utete na kusababisha baadhi ya wagonjwa kufia njiani na wengine kuuguzwa majumbani. Wakizungumza mara baada ya kupokea mifuko 15 ya saruji iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Rufiji Mohamed Mchengerwa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo maalum la kina mama kwa ajili ya huduma za uzazi, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema zahanati hiyo itapunguza msongamano katika zahanati ya zamani ambayo inahudumia wananchi wengi kwa siku.
Chumba kimoja napata tabu, mwingine atapokuwa amekuja hapa analala chini, anajifungulia chini.
Changamoto tunayopata hapa katika hospitali yetu ni uzazi. Wazazi wakija hapa wanapata tabu katika kujifungua, endapo wengine wanalala kitandani, wengine wanalala chini.
Awali akikabidhi mifuko ya saruji katika vijiji mbalimbali wilayani humo, mbunge wa jimbo la Rufiji Mohamed Mchengerwa alisema kupitia waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, serikali imeridhia kutoa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kumalizia zahanati zote wilayani Rufiji, pamoja na kuahidi kutoa fedha kwa ajili ya kusaidia vikundi vya kina mama.
Jengo kama hili kwa ajili ya kina mama kujifungua. Niwaombe mfanye tathmini yote sasa tujue ni kiasi gani cha tofali zinazotakiwa na simenti kiasi gani, kwa sababu dhamira yangu kituo hiki mwezi Disemba kiwe tayari.
Na kwa nikitegemea mfuko wa jimbo ndio utakayefanya kazi, sio kutoa mimi pesa mfukoni. Lakini pia hata wewe mheshimiwa mbunge uliahidi mengi ukiamini kuwa zipo nguvu, lakini leo nikushukuru mheshimiwa mbunge kwa kutukabidhi mifuko ya simenti.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel.